Wathanau lillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ibn Abdillah alqail bihuquqi llahi ma daqat illa faraja Allah. Hapa darsa yetu bado yaendelea kuhusu maneno, na haya maneno ndio mabaya, maneno ndio hujenga na maneno ndio huvunja ama huvunja. Waarabu wanakwambia ruba kalimatin banat misra wa ruba kalimatin hadamat misra. Pengine kilima kimoja chaweza kujenga mji mzima na pengine kilima kimoja chaweza kuvunja mji mzima. Kule Amerika wakitaka kuchagua rais ama kutegua rais ama wajua wanafanya nini? Kunafanya mkutano, kisha baada ya ile mkutano wanaambiwa wale watakao kupigania rais wazungumze pale. Basi anaanza anazungumza mmoja maneno, anazungumza mmoja, anazungumza mwingine, kila tai kiti cha rais anazungumza. Wakimaliza sasa yale maneno watakao kuyazungumza ndio watu wataamua nani ambaye atafaa kuongoza Amerika kwa maneno. Nyinyi zungumzeni tu, lakini yale maneno yenu ndio itajulikana nyoyo zenu ziko vipi. Kwa tunaona kwa maneno hujenga mji na maneno huweza kuvunja. Ruba kalimatin hadamat misra, waweza kuwa mji mkubwa lakini ukaja ukavunjwa kwa maneno. Na balaa zote ni maneno, balaa zote. Ndio yule mmoja alisemaje? Ihfadh lisana kail insana la yaghurrannaka innahu thuban, yani hifadhi ulimi wako binadamu, usikughuru, ulimi ni nyoka. Kuna watu wangapi wamekufa wameuliwa kwa sababu ya ulimi wao? Kuna watu wameuliwa kule kusema neno mabaya tu kwa sababu ulimi tu. Innal balaa, tunasema innal balaa muwakkalun bil mantiq, yani balaa zote zimewakilishwa kwa kuzungumza. Kwa na sisi tuziweni ulimi. Hakuna nyoka mbaya kama ulimi na hakuna mhalifu mbaya kama ulimi. Hebu angalia binadamu katika viungo vyake, kiungo kiliohifadhiwa zaidi na kilolindwa zaidi nini? Angalia masikio yako wazi, tena mawili, pua iko wazi, inchi hizi na hizi kope hizi ziko wazi, lakini angalia mikono miwili, vidole ni 10, magumba, lakini angalia ulimi, ulimi ni mmoja, tena una na meno, tena una na mdomo, yani meno mdomo, kwa sababu ulimi kitu basi. Ndio Sayyidina Bakar akasemaje? Hadha alladhi awradani almawarid kullu, asema ulimi wangu uno ndio umenipeleka kila mahali, huu ulimi umenipeleka kila mahali. Ndio kama Sayyidina Bakar mara nyingi akipenda kutukua kijiwe akiweka chini ya ulimi wake, kijiwe akiweka chini ya ulimi ili asiongee, asizungumze. Akisema lakini sisi tunapenda kuzungumza, na matatizo yote, shida zote hutupata katika maneno. Wewe ukizisikia hizi talaka ujue ni maneno, ukisikia watu wameteta ujue ni maneno, ukisikia watu wamepigana ujue ni maneno, ukisikia mtu ameshikwa ujue ni maneno, ukisikia mtu ameuliwa ujue ni maneno. Zote maneno. Waarabu kwamba fa innal harba awwaluha kalam, vita mwanzo wake ni maneno. Na sisi maneno yetu namna yalivyokuwa mabaya, basi hata watoto wetu wameturithi sisi kwa maneno mabaya. Lao sisi tukawalea watoto wetu kwa malezi mazuri na maneno mazuri, wakawa tuambia maneno mazuri, wasikia mazuri, basi na wao ingekuwa vile vile. Lakini sivyo sisi, yale matango na matusi, tena wengine mpaka Ramadhani yenyewe watu hutukanana, hutusiana Ramadhani, ambapo Mtume asema fa insaba wa'du, ukitukana katika Ramadhani falyakul inni swaim, mimi nimefunga. Lakini watu watukana tena Ramadhani, matusi wa mabaya zaidi. Ukwambia mimi nina saumu bwana, usinipandishe bwana, saumu iko fuli. Yaani ati saumu ndio kufanya tukane, badili saumu ifanya situkane, yeye ukwambia saumu mimi nina njaa bwana. Sasa kama una njaa kupeleka chakula eh? Yaani saumu.
Sasa angalia watoto wajua kutukana sana. Leo watoto wetu mwaka mmoja na nusu akijua kuzungumza ajua kutukana. Mtoto wetu ile kutamka tu ajua kutukana. Miaka 2, wallahi utakupata mtoto miaka 3 atakutukana mpaka wewe mwenyewe mtu mzima utashika na kisuza. Kijana yaani ile dictionary na ile kamusi ya matusi wana watoto wetu mahodari kutukana. Sasa matusi na matango wameyapata wapi ya watoto? Wamezaliwa naye Wamefundishwa. Sisi wazazi ndio tuwafundisha, kwa sababu sisi wenyewe wengine zile ndimi zao hazikutahiriwa. Hakutahiriwi kule tu, hata ulimi pia utahiriwa. Yaani mtu mbona ajisemea peke yako atukana. Na ndio katika alama moja, alama ya unafiki ni kutusi. Mtume asema, angalia ayatul munafiki thalathu, aya za mnafiki tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza usema urongo, maneno akizungumza usema urongo. Wa idha waada akhlaf, akitoa ahadi maneno haya promise, maneno. Wa idha tumina, akiambiwa bwana mwanangu shikia, shata kushikia, wewe kama pazuri utasikia khana, yote maneno. Tena la mwisho, wa idha khasama fajara, ule mnafiki akitukanana hutoa matusi. Fajara, unajua fajara ubomu, bomu le fijara, yani upasua. Sasa imekuwa matusi na matango. Tena watu wengine wana hamumu haswa ya kutukana. Wengine samahani, kina mama kutukana nje hawatosheki wao, mpaka atoke nje, ndani hatosheki. Hata kwenye sungurumu acha chumbani, atatoka nje avae na kibobo, sio kile kibobo kile, kisha sasa hapo anze tena akushikie na mkono kwenye kiuno, sishiki mimi, ashike yeye. Sasa aanze tena fanya nini? Aanze kutukana, atukana tukana. Wallahi wengine alfajiri ya Mungu tena swali waza kutukana alfajiri. Alfajiri jamaa. Hayya ala sala alatukana. Tena atukane saa mzima au masaa. Basi kusitisha zaidi, enda kutukana mwalimu wa madrasa, mwalimu ustadhi. Kosa lake nini? Amwambia mtoto akachukue fees. Kwa nini kwamba akachukue fees? Umfanya kosa kubwa. Hatia kwamba akachukue fees wewe. Kosa lake nini? Mtoto wako hamja madrasa amemchapa. Kwa nini akamchapa? Angalia watu wa zamani walipokuwa na maneno. Mwanafunzi mtoto akaenda nyumbani akimwambia baba nimechapwa na ustadhi, ule baba alikuwa kibati na akamwongezea. Hata hawasemi. Hum kibati shekhe, usiwe na ustadhi umchapa. Akimwambia mtu fulani amemchapa, basi ustadhi baba atamwongeza. Sasa subutu umtukane tu kijana cha mtu, mwambie wewe mshezi ondoka, mwambie babako wewe fanya adabu, mwambie mwanao, simwambie mwanao, eh bwana, mwambie aondoke tu. Watu wa zamani wakikwambia ustadhi, nibakishie kichwa tu na mfupa, nibakishie kichwa na mfupa, yani wewe mtandike unavyotaka, mimi nataka kichwa. Sasa wewe tasawara, unapokwenda kwa mwalimu kumlalamikia, kumtukana kwa sababu ya mtoto wako, sasa hapo ule mtoto umempa fikra gani na ule mwalimu umempa fikra gani? Umempa fikra ule mtoto amdharau mwalimu, umempa fikra ule mtoto amdharau mwalimu, umempa fikra ule mwalimu awe hana roho nzuri na mwanao. Si kuna kumlaumu kwa mwanao, basi hana roho tena. Huyu umemharibu roho yake na umeharibu roho kwa sababu ya mtoto wako tu. Wala mtoto wako kama yai, hutaki aguswe. Ule mwingine mzazi, mwalimu amwambia mzazi, mtoto wako haji madrasa. Basi mzazi baba akamza mtoto wake, mtoto ni madrasa, mimi nenda baba. Mzazi akaja kwa mwalimu, ustadhi asema wewe madrasa. Yani ustadhi pia amekuwa muongo sasa. Yaani ustadhi asema kumbe wenda. Kwa maneno, watoto wataka wafundishe maneno mazuri. Mtoto mleavo ndio akuavo. Kisha lingine, mume na mke pale mnapotukanana mbele za watoto, watoto hurekodi. Ikiwa mume akarekodi, kama ni mke, kisha wale watoto wakenda makwao wafanya yale yale. Ndio tutakuomba kwa hisani yako, wewe kama baba, wewe kama mama, mnapokosana nyinyi wawili, Msitukanane mbele za watoto. Jaribuni kustahimili, jaribuni kumiliki hasira, kisha mkiingia ndani kule basi hapo mkatukanane mpaka siku, lakini watoto wasipate faida. Hawa watoto hurekodi, na wakirekodi kisha na wao huigiza. Kwa sisi tumeambiwa tusemeni maneno mazuri, waqulu linnasi husna, na kila kingine ambiwa waqulu linnasi hasana, yani watu waambie maneno ya peponi, husna maneno ya peponi. Waqulu linnasi hasana, waambie watu maneno mazuri. Angalia Mwenyezi Mungu asema waqulu linnasi, waambieni watu. Tukisema watu ni Waislamu na wasio Waislamu, waambieni maneno mazuri. Kwa hivyo waqulu linnasi hasana, waqulu linnasi husna. Sasa ikiwa watu uambie maneno mazuri watu tu, Waislamu sio Waislamu, je, wa kaifa taquluna li rasulillah, wa kaifa taquluna li ashabi rasulillah, wa kaifa taquluna lil ulama, wa kaifa taquluna li ahli albayt, wa kaifa taquluna li awliya illah, wa kaifa taquluna lil amwat. Sasa wewe jaza wewe, ikiwa watu waambie maneno mazuri, je mitumi, je mtumi, je maswahaba, eh? Wewe watukane maswahaba, umtukane mpaka Sayyidatina Aisha, usimsaze, usibakishe, umtukane Sayyidina Umar. Vipi? Qulu linnas husna. Watukane wanazuoni, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Hanifa, utukane wazazi wa Mtume, utukane wanazuoni wetu, mashehe wetu, wazee wetu, uje utukane Ahlul Bait, uje utukane mawali. Je wewe fa aina tadhhabun, twende wapi sisi? Inshallah wakati wa maswali. Naam.